Kwa yale uliweka pale. Sasa tumshukuru Mungu. Pia namshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina lako takatifu tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako takatifu, kwa kuwa hakuna hata mmoja awezaye kusema wewe ndiyo Bwana isipokuwa kwa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa maana umetuwezesha tena wewe, wala si kwa juhudi zetu, kwa maana hatuna juhudi yoyote zaidi ya zile zitokazo kwako. Baba, tunajifunika kwa damu yako iliyoshinda mauti dhidi ya nguvu zote za uharibifu zilizopo mahali hapa. Kwa damu yako Kristo Yesu yenye nguvu tunajifunika na kuzishinda, kwa maana umesema ya kwamba utawavunja vipande vipande na wajifunge viuno vyao, nao watavunjika vipande vipande. Naam, roho zote za uharibifu, nguvu za uharibifu, mamlaka ya giza, nguvu za giza, roho za giza, mashetani, mizimu, roho zote zilizokuwa na mwili zinazomiliki eneo hili, e Bwana, tunazisafisha na kuziteketeza kwa mamlaka ya jina lako lenye nguvu, kwa maana umesema lolote tukilisema kwa mamlaka ya jina lako tumeamini ya kwamba tumepewa. Naam, tunalimiliki hili eneo kwa damu yako yenye nguvu. Naam, kwa maana kwa nguvu hayupo atakayeshinda. Asante Bwana kwa kutuwezesha na kututia nguvu, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana. Amen. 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 Kitu cha kuzingatia sana ni moyo. Moyo inabidi uwe connected sana na Bwana kwa njia yoyote, aidha kwa kuomba ama kwa njia yoyote, ila moyo usiruhusu utoke nje, kwa maana Mungu amesema tumpe moyo wake. Kufunga maana kumpa Mungu moyo. Umeona? Kwa hiyo kuwa huru kwa vyovyote kutembea. Kwa hiyo kazi tuliyokujia huku ndio hiyo, ndugu yangu, na asante Yesu yupo pamoja na sisi. Here we go. Tarehe 14 Jumapili mwaka 2020 mwezi wa 6. Asante Yesu. Ufalme wa Mungu upo katika neno la Mungu. Nguvu za Mungu huingia ndani ya mtu sawa sana kipimo cha mtu kweli heshimu neno la Mungu. Yohana Mtakatifu 14:21. Ukisoma kuanzia mstari wa 12 mpaka 21 utakuwa pamezidi. Thank you Lord.